Pazia la uchukuaji na urejeshaji fomu za kusaka uongozi katika kanda nne za kiuongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limefunguliwa rasmi leo Ijumaa Aprili 12 hadi Aprili 22 mwaka 2024. Nafasi zinazoaniwa ni uwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kanda, mweka hazina na katibu wa kanda. Kanda hizo ni Victoria, Magharibi, Nyasa na Serengeti zinazounda mikoa ya Mwanza, Kagera, Simiyu, Shinyanga, Mbeya, Iringa, Njombe, Mara, Rukwa, Katavi, Tabora, Songwe na Kigoma. Kwa mujibu wa tangazo la uchukuzi lililotolewa leo na Naibu Katibu Mkuu Bara Benson Kigaila, limeeleza kuwa fomu za kuwania nafasi hizo zitapatikana kwa makatibu wa mikoa na tovuti ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Tangazo hilo linafafanua kuwa gharama za fomu hizo ni shilingi 100,000, huku likisema nafasi nyingine zinazogombaniwa ni mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema Bazecha na wa kanda, makamu mwenyekiti, katibu na mweka hazina wa baraza hilo. Nafasi nyingine ni mwenyekiti wa baraza la wanawake la Chadema Bawacha, makamu mwenyekiti, katibu na mweka hazina wa baraza hilo. Katika ngazi ya baraza la vijana la Chadema Bavicha ni mwenyekiti wa kanda, makamu mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Uchaguzi wa uongozi wa kanda unatarajiwa kufanyika mwezi ujao wa kanda nne kati ya 10 zimekamilisha mchakato wa kusimika uongozi kuanzia ngazi ya chini hadi mkoa. Kufunguliwa kwa pazia hilo kunatoa fursa kwa watiania mbalimbali kuchukua fomu hizo za kusaka uongozi. Miongoni mwa vigogo wanaotajwa kuchukua fomu ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, atakayechuana na mchungaji Peter Msigwa anayetetea wenyekiti wa kanda ya Nyasa. Wengine ni mwenyekiti wa Bavicha John Pambalu atakayekabiliana na Ezekia Wenje katika kanda ya Victoria. Mchuano mwingine utakuwa katika kanda ya Magharibi utakaowakutanisha mawakili Dickson Matata na Peter Madeleka, wakati kanda Magharibi unatajwa kuutaka ubosi ni Emmanuel Tobi, John Heche, Gimbi Basaba na Lucas Goto. Mimi ni Ezekia Mteere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.